Wewe si unaiona Young Africans imekamilika? Si unaiona Young Africans ambayo inamkimbiza mpinzani wake kwenye nyakati zote mbili za mpira miguu? Young Africans ikiwa na mpira inakuwa hatari, Young Africans isipokuwa na mpira inakuwa hatari. Hawampi nafasi mpinzani wa kupumua hata kidogo. Lakini Young Africans wanashinda mabao matatu manne, lakini mashabiki wanatamani kuona mabao mengi zaidi. Mathalan, katika mchezo uliopita siku ya jana, Young Africans walitengeneza nafasi 30 ndani ya dakika 90 peke yake. Ni kusema kwamba kila baada ya dakika 3 Young Africans wanatengeneza nafasi hatari zaidi. Lakini wakati sisi tunaiona Young Africans imekuwa hatari, wanayanga wenyewe wanaiona bado sana. Na haya si maneno yangu bali ni maneno ya Ali Shaban Kamwe ambaye anasema hii Young Africans bado haijakamilika, haijafika hata asilimia 75. Je, ikifika asilimia 75 sitakuwa hatari? Ali Kamwe anasema.
Ya, ligi ni ngumu, sio kwa sababu Yanga amefunga goli 7 kwenye mechi mbili mkafikiri ni rahisi. Ni kwa sababu na sisi tunajitahidi sana kuimprove kuwa bora. Mnachokiona mechi ya Namungo, mechi ya leo, bado Yanga yetu hatujaipata. Wala asitokee mtu akawadanganya kwamba Yanga ipo kwenye kilele cha ubora wake. Bado tulikuwa na muda wa kutosha wa timu kukaa pamoja, wachezaji wote, ziko signings ziliwahi kufanyika, ziko signings zilichelewa. Kwa hiyo the more timu inacheza, tunafanya mazoezi na mimi tutaendelea kuwa bora zaidi. Hichi mnachokiona sasa hivi ni sawa na asilimia 25 tu ya kile ambacho mwalimu anakitengeneza kwenye timu yetu. Kwa hiyo tunaamini baada ya mwezi hivi inshallah pengine tutakuwa tumeimprove zaidi kutoka hapa kwenda mbele zaidi. Niwaambie tu, mwalimu anajenga timu yake na wote mmeona style of play ambayo tuko nayo, tunatumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo hii style of play ili uweze ku maintain na mechi ziko back to back, lazima tuwe na kazi kubwa kufanya kwenye uwanja wa mazoezi, na sio tu mchezaji anayeanza, wachezaji wote wanatakiwa wafike hiyo level ya kushindana. Na mnaona leo kwa mara ya kwanza Ngoma kapata muda wa kucheza, lakini Komara alikuwa aingie, Baka akarudi tena baada ya kuwa na hofu ya majeraha. Kwa hiyo the more tunacheza ndio the more pia players wengine watapata nafasi, lakini kuna kazi kubwa inafanyika kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha ya timu kwenye style of play mwalimu anaoitaka kila mtu afike kwenye level hiyo. Tukishafika hapo nitakuja na mimi kuwaambia kwamba watu watalia. Lakini naona bado tuna kazi kubwa ya kufanya kwenye uwanja wa mazoezi kuendelea kupush. Kwa mfano leo tumecheza kwa spidi yetu dakika 45 za kipindi cha kwanza. Tumefunga goli la tatu, kila mtu aliamini mechi inaisha na goli 7, goli 8. Yes, tume create nafasi, lakini kuna wakati kama tempo ya timu ilishuka kidogo. Maana yake tunataka kufanya kazi kubwa kwenye uwanja wa mazoezi ili dakika 90 kila mpira unaoguswa uwe mpira wa moto. Yaani kila mpira ukipasiwa mpinzani, itokee siku hapa kipa anamwanzia beki, beki atoe nje. Amwambie sitaki lawama kwa sababu muda wote Yanga wanakuja kutafuta huo mpira. Kwa hiyo bado kuna kazi tunaendelea kufanya uwanja wa mazoezi, na ninaamini hiyo kazi baada ya mwezi inshallah watu tumefika katika kipimo kizuri.
Hivi ndivyo wao wanavyoiona timu yao, kwa kumaanisha kwamba mpaka hivi sasa bado hawajaiona ile Young Africans ambayo ipo kwenye kichwa cha mwalimu Manqoba Mngqithi. Je, Young Africans ikifika huko kuna mtu atatamani kucheza nayo? Tusubiri na tuone. Mimi naitwa Almachius Kanyasi. Lakini wewe unaweza ukatengeneza fedha nyingi sana, wala hata usitamani kukutana na Yanga. Kwenye mikeka kadha wa kadha iliyopita, kila mmoja anajishindia. Siku ya jana kuna watu wameondoka na milioni 3, 4 mpaka 5, itategemea alistake kwa kiasi gani. Sisi kwenye group letu mikeka ni daily, na huku hakuna kusubiri na hakuna kulipa na hakuna kuweka kiingilio chako, ni wewe kujiunga tu. Tunataka mitaa yote ishibe, tumpune muhindi mpaka arudi kwao. Na sasa tupo kwenye project ya kutafuta milioni 5 ndani ya siku 5. Ukibonyeza link niliyokuwekea kwenye bio itakuleta moja kwa moja kwenye WhatsApp channel yetu, na hapo utaanza kutengeneza fedha. Ukipata changamoto unaweza ukatupigia kupitia 0767 300 308.